Mkazi wa Mbutende. Ni mtu maarufu sana hapa Muuni, ila kwa mjini tu si maarufu, lakini kwa Muuni mtu maarufu sana, anajulikana mpaka na watoto wadogo. Mimi na wanae zangu sana washakwenda mbali, lakini baada hivyo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ya nyewe zangu kuja salama hapa mkafika salama, vile vile Mwenyezi Mungu akupelekeni salama safari yetu salama salimini. Kama kuna shari Mwenyezi Mungu aikinge. Mimi naongea jambo moja, maana mengine shagu sasa wenzangu. Kinachoniuma mie kama Mzanzibari hadisi, baba, bibi, babu, baba mkuu na hao wengine hawatoka Kenya wala kwa Afrika Kusini. Wamezaliwa hapa, wamekuwa hapa, wamezaliwa hapa, wamekuwa hapa. Kinachoniuma zaidi katika nchi hii hapa ya Matemwe au Zanzibar zima, lakini sana sehemu ya Matemwe pana mahoteli mengi sana hapa, lakini hoteli hizo bila kutafuna maneno na bila kumia maneno hazina faida kwa watu wa Mbutende, si kwa watu wazima wala si kwa watoto. Sote tumewekwa mwendo mmoja. Hoteli tu za kazi yetu ilikuwa za maushi wanawake hapo wabara na wapi, basi ndio kazi yetu sie. Tunakufanya si watu wazima na watoto wetu hapana maendeleo kijijini petu na shughuli yetu, kutokana na ufinyu uliokuwapo hapa. Ukaambia twendeni watu wazima tukadai mapesa, kuna kwamba wewe unataka tena mambo yaliokuwa hayana maana. Mpaka lini? Na sisi tu hapa na nchi yetu. Hoteli kwa ninavyojua mimi inakuja omboa uchumi wa watu waliokuwa hapo pale. Ndio ninavyojua mimi hoteli watu wazima wafaidike na watoto wenye nguvu wafaidike. Leo hoteli zote hizo hamna mtu wa Mbutende wala mtu mzima muhendi. Hoteli ziko ndio ina faida na sie. Kuhusu bahari, sisi hapa tu hapo tunafika miaka 60, bahari wazetu hawafungiwa hata siku moja. Wenda tumia nguvu zo wenyewe wakati watulishazie. Sasa ndio ina mipaka bahari, tutakwenda wapi si wa Matemwe? Na mipaka inakwenda kwa mabunduki, ngasi kwa mikono mitupu. Yanachukua mabunduki kwa maofisini na kwenda kule. Tutakwenda wapi si wa Matemwe? Hebu ni swali tafakarini viongozi, liondoke hili. Sisi sote wana hapa wa Zanzibar, na mapinduzi alikuja kwa watoto wafaidike. Si wafaidike fulani fulani azame, au si mapinduzi. Mapinduzi yamekuja kwa kufaidika watu wote wa visiwa hivi, Wapemba na Wazanzibari. Itakuwa wanafaidika 10 wengine kufa njaa, ndio mapinduzi yao. Mimi naona nifike hapa, maana na mengi sana mimi.
Mimi kilio chetu hapa Mbutende, tunazalilishwa maeneo yetu, tunapewa, tunakwambiwa kanapewa mwekezaji, lakini mwekezaji tumefuatia kanasema kamwe kapewa. Sasa huyo aliyompa hatunamtambua nani? Kwa hivyo kilio chetu maeneo hapo juu, hili silo hapo juu, hapo lipo hapo eneo letu, tumepigana sana lakini hatujapata chochote, tunapangwa tu, kesho njoni, kesho njoni. Sasa yule kuku akalia wana kukubali wale wana, lakini tukaenda hatuna kitu. Kwa hiyo mheshimiwa, kilio chetu maeneo yetu tunanyang'anywa, bali tunakwamba tunauza, lakini tunamauza bemo hatuseme mahuwa ndo tushauza wenyewe, lakini yako maeneo yetu tunanyang'anywa kwa nguvu. Kwa hiyo mheshimiwa, yangu mie ndo hilo.
Sisi ni watu wa kufanya kazi baharini, kuzamia baharini, kuzamia. Sasa tumepokwenda zetu sisi baharini kutafuta chakula cha kona tukutafuta hicho chejio, tumeweka nanga na kiboti chetu. Tumepoweka nanga na kiboti chetu, tumefanya kazi hata muda wa kutafuta tayari tushapata. Wakati tayari tunatafuta wenzetu sasa, tunachukua mmoja mmoja kwenye hifadhi yao wenyewe, wanasema huba hapo Mnemba hapo kisiwani.
Tukaambiwa mbona muko hapa? Tukaambia kwani ina maana nyinyi alama zenu za mabwe hamzijui? Kama hamzijui itabidi fanyani mnavyofanya. Akasema ta boti yako weka hapa. Nikamwambia ta boti sitoweka hapa. Kwa hivyo tunakwenda zetu kwetu. Ah, subirini, hatuna subiri. Tumeisha mashine yetu, tumekuja zetu. Bwana Mandonga maarufu kanaitwa hapa Muyuni hapa. Imeenda zake na boti yake kisiwani kule. Imekwenda kuchukua askari. Kuchukua askari, kimefukuza, kimefukuza. Akaja nkuta penye boti hizo hapo hapo mlangoni hapo. Simamani. Tukaambia hatusimami. Kuna shida, njoo juu. Mandonga huyo. Kufika juu huku hajashuka, kimekaa kwenye boti yake. Sasa kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, tunazalilika, yani tunazalilika vibaya sana. Na kutoka kisiwani kana maaskari na bunduki zake huyo bwana Mandonga. Sasa kwa hiyo kilio chetu sisi bwana Mandonga hatumtaki, kwa sababu sisi uchumi wetu watu wa pwani, uchumi wetu bahari. Hatukwenda baharini, hawa wake zetu na mama zetu hawaji na baba zetu. Kwa hiyo mnatusikia kilio chetu, na kura Mungu akataka tutakupani kama.
Alaikum. Jina naitwa Machano Faki Juma, naishi Matemwe Kigomani Mkungunini. Hapo mbele mlipopita mnarani. Samanini kusema ni Matemwe. Na Matemwe la kutukana silijui, la kuzungumza silijui. Lakini tasema nawafahamu na nawajua. Na kusahau wawekezaji wanaosema wenyewe. Kule Matemwe inaitwa Mwanahaza pale. Pana makaburi kama vitu muni hao siku zote ya ndani ya mdomo. Sheha, nani, katibu, mwenyekiti. Jamani hatuwezi. Nimemwambia mimi ndio ninakuita kila siku. Kwa sababu nikana labda ndo mkaidi. Nimemwambia mimi pesa zenu zigonge mbingu. Hatuna haja nazo. Mchukule zima nyie na serikali yenu kuyachimba makaburi. Hiyo nasema nje na hapa nasema. Pili, mheshimiwa kama jomba kura kwetu, nakubali kura tampa. Na tuligwe na tufe. Hapo juu mlipopita hapo pana maeneo yao, hapo maeneo wake zetu mama zetu hana pa kulima. Vile vihogo ndo kwamba vikang'ole. Ukapita kuna pigwa bunduki. Unatulishwa mtwara kama unapigwa tizi hapa na Mnemba. Esi yetu tunagoma tizi jamani, hatuna kufa tu. Tunaonewa. Na wazee wetu wamesema hivi. Na pamoja na mimi tuambia ukoloni ondoka. Lakini wallahi nasema huo ukoloni umezidi sasa hivi kuliko hapo zamani. Sasa ndo koloni hasa. Maka unanyanyaswa, unateswa, hutambu chakula, hutambu raha, shida ya dunia tu. Hata jana nasema hivyo, jana kwa ushahidi nimeona alikuwa tunamrudi pale nyumbani. Imekuja gari nzima na bunduki yao. Wanasaka kama nasaka pata kwa uliza. Na sheha yupo. Na mtaja sasa Juma Simai Juma. Nikamua akanitolea mkono kake baraza mpango. Anapita tu, kuna nini hama bunduki? Kuna injwa kanga upaya. Lakini nasema yule Sheha Juma na mwarifu aje atwambie na tukilege ndo kutafuta kule kuna pawa kuwainja na ile mabunduki. Kama kura tungoje hiyo tarehe 29 tutakwenda piga kura. Mheshimiwa mgombea, natoa hadithi moja tu, hiyo itatosha. Nuhu alipoamba ndi jahazi, alipoenda jahazi jamaa zake jahazi ndio Kenya. Onenyea ikupata siku amsengulia vuga. Lakini ile jahazi ile haijakalafatiwa mule akavuja yale mavi yake samani, lakini ilipovuja wote, lakini unaona Kenya unagua ukoma, ikawa dawa ile wakaisuuza na jahazi ikatoka. Sasa hii jahazi sharuka, kina mama kina baba, jahazi shatweka, ataikimbia Nuhu shauri yake. Asalamu alaykum.
Basi ardhi yote ya Zanzibar ni ekari zisizozidi 650,000. Sasa serikali gani wewe uliokuwa huwezi kuzipima ekari 600,000? Haiwezekani. Kwa hivyo sisi tunachosema kwamba cha kwanza tutarudi katika misingi ya kuitambua ardhi ya kila mtu, zikiwemo ardhi za hizi za vijiji. Kuna wanaita communal land, yani ardhi za kijamii Makaburi, za nini, za kitu gani. Hilo ndio la kwanza. Inshallah Mwenyezi Mungu, katika jambo ambalo tutalifanya mwanzo, tutalitanguliza mwanzo katika hizo siku 100 za mwanzo, ni kutengeneza mipango ya kuandaa utekelezaji wa sheria zetu za ardhi, na la kwanza kuweka utaratibu wa ardhi yote ya Zanzibar iliyokuwa haijatambuliwa itambuliwe na isajiliwe. Na uzuri wa siku hizi kusajili tena kwa karatasi. Wale wanaokuja kuitambua, akisimama hapa inamwambia wewe uko pahala fulani, namba yake hapa, jamaa pana namba, kipembe kile pale kina namba, kipembe kile pale kina namba. Wenyewe kitaalamu wanaziita coordinate. Kwa hivyo ukishaziingiza kwenye mfumo, wewe ukiingiza tu namba ya pale, namba ya hapa, namba ya pale, namba ya pale, namba ya pale, ukiingia kwenye mfumo inakuja inakwambia hapa ni Matemwe, pahala fulani kuna kibanda hichi. Ndio dunia iliko. Haya watu wanafanya hapa, wanatufanyia hizi hadaa hizi kwa sababu watuibie, wakunyang'anye. Lakini duniani kuna teknolojia hiyo na wao wanaijua kwamba ukishakuchukua coordinate za hapa tulipo, mimi nikikaa popote duniani nikiziingiza inaniletea tena na ramani ya hapa Matemwe, unaambia hapa ni pahala fulani, ni kipande hichi mpaka kipande hichi. Sasa usajili wa sasa unafanywa kitaalamu, kwa sababu unasema unasajili badala ya nyaraka unasajili kwa parcels. Tumefahamiana? Haya yanawezekana kama vile ambavyo tutafanya kuwatambua Wazanzibari wote kwa kutumia macho yako, kwa kutumia fingerprint yako, kwa kutumia uso wako. Ana madai wewe bwana, ukienda ukitaka kupita pale bandarini, huna haja kwamba una kitambulisho. Wewe nenda tu katoe uso wako, hata kama ulikuwa huja na uso itakutambua huyu ni Nasoro Madai, wa wapi, kazaliwa tarehe ngapi, anaishi wapi, namba yake ya simu ni hii. Au kama pengine umepata msukosuko nyumbani huko, umewakera watu, uso hauko vizuri, utatumia macho yako, natokea bwana ajali za maisha, au sivyo jamani, watu wa Matemwe? Au alama yako ya kidole. Ukishakuweka alama yako ya kidole inakuletea zote taarifa. Huna haja ya kwenda kuhangaishwa, sijui ofisi ya wilaya, sijui ofisi ya nini. Huu ni wizi tu. Na haya mambo tuna wenzetu, ndugu zetu, tena wataalamu kweli kweli, wameajiriwa kwenye nchi za wenzetu. Tunavyozungumza hivi, Sweden tuna watu wataalamu wa hapa Zanzibar wanafanya kazi hizo. Norway tuna wataalamu wa hapa Zanzibar wanafanya kazi hizo. Marekani, Texas, nilimwambia sahibi yangu hapa, naona leo uko Texas. Tuna ndugu zetu Canada, Omani, Dubai, mote humu. Haya mambo dunia ilivyo ni mepesi, wanayafanya nini? Kwa sababu wapate kutuibia, wapate kukunyang'anya. Haya ndio mambo tunaosema sisi tunakwenda kuyaondosha inshallah. Hilo la kwanza, kwamba ikishakutambuliwa sasa kutaka kuja kunyang'anya, huyu unyang'anyiki tena. La pili, sisi tunaweka wazi na bayana kwamba ardhi ni mali ya umma, ardhi si mali ya serikali. Maana yake ni nini? Tukisema ni mali ya umma ni kwa sababu moja tu kubwa, kwamba ardhi ya serikali, ardhi yako binafsi, ya serikali inajulikana ni wapi mpaka wapi, na tutaitambua, tutaiwekea mipaka yake. Lakini na ardhi yako mwananchi, wewe ni sehemu ya umma, tutaitambua, tutakuwekea mipaka yako. Kwa nini ni mali ya umma? Ni kwa sababu huu udongo na vilivyomo sawa ni vyako, Lakini jamaa, tukigundua dhahabu hapa, hii ni yetu pamoja nchi nzima. Ndio maana ya kwanza ya ardhi kuwa mali ya umma. Jamaa, tumefahamiana ya kwamba hapa ardhi yako hapa, tukigundua sasa hivi pana dhahabu, hii ni yetu sote. Tukigundua hapa pana mafuta, ni yetu sote, si yako tena. Na tukitaka hapa pahala kupatumia kujenga jambo la umma, yaani hospitali na mengineyo, serikali tunao haki ya kuichukua, lakini tukulipe fidia. Huwezi ukakataa ukasema nyumba yangu mimi, ardhi yangu si, tunaitaka kwa manufaa yetu sote. Tunafahamiana. Lakini ukiachia hayo, kaja kataka mtu ardhi yako ajenge mkahawa, serikali imeitaka ijenge soko. Soko si jambo la umma, kwa taarifa yenu. Soko ni biashara. Serikali ikitaka ardhi yako kujenga soko, una hiari ama wakulipe fidia au waikodi ardhi ile, manufaa yaje kwako. Kwa hivyo sisi tunachosema simple, kama ardhi ni ya mwananchi, ardhi ni ya mwananchi, kaja kataka mtu afanyie biashara, serikali itakuja kukaa na wewe. Kaja mwekezaji anataka ardhi yako, itawaunganisha, itawasaidia mfikie pahala mkubaliane, kitakacholipwa kama kodi kije kwako mwananchi mwenye ardhi ile, sio kichukuliwe na serikali, sio kwamba akodishwe na serikali. Hilo tunakwenda kulikomesha inshallah. Tutakachofanya, maana tuambiane mapema, ukasema siku ile lakini ulisema hivi. Tutakachochukua sisi kama serikali ni kodi yetu kutokana na mapato utakayoyapata kwa kukodisha ardhi yako, na ndio utamaduni, ndio dunia nzima inavyofanya. Si hatuna, si nchi yetu si ya kikomunisti hii, tunafahamiana, hii ni jamhuri. Kwa hivyo tutakachofanya kwamba ukishakukodisha, tukishakutambua ulivyokodishana, ya kwetu 30%. Kama unapata dola 100,000, 70,000 utachukua, 30 tutachukua sisi kama serikali. Tunafahamiana? Naam, ndio tutakacho inshallah tunachokwenda kukianzisha. Na ardhi zilizonyang'anywa na tukaweza kuziona hizi zimenyang'anywa, tutaanza na hizo hizi tunazowaahidi kwamba tutazichukua tuwarejeshe wenyewe. Kama kuna mtu anataka aje ya kodi, aje afanye kitu gani, atatumia utaratibu huu. Tutaanza na haya kwanza, baadaye inshallah tutakuja na mengine haya lakini tufike pahala serikali isikodishe ardhi isipokuwa ardhi yake. Kama ardhi ni ya mwananchi, serikali tu ichukue kodi, na serikali haiwezi kuendeshwa kwa kukodisha ardhi. Ina madudu mengi ya kufanya kwa sababu wetu ukikuwezesha leo ukawa unapata dola 70,000 kwa mwaka, utafanya biashara. Kama una kiwanda chako cha seremala utakikuza, si ndio? Kitazalisha. Sisi serikali tutakuja kupata mapato kwa huko ulikofanya biashara. Tukikuacha we mnyonge, na serikali itakuwa mnyonge vile vile. Haya ni mambo simple, lakini nahitaji watu kweli waliokuwa na dhamira ya kweli ya kuwatumikia watu. Jamani, tumefahamiana kwenye suala la ardhi. Huo ndio msimamo wetu, hiyo ndio ahadi yetu. Kwenye suala la hifadhi, hilo lazima tukubali kwamba maisha ya watu wa nchi hii ni bahari, wengi wao. Labda kwetu sisi tulikuwa tuko mbali na bahari, lakini wote waliomo wamezungukwa na bahari, maisha yao ni baharini. Huwezi katika nchi ya bahari kama hii Unguja ikawa na maeneo ya hifadhi matano, haiwezekani. Na kama ni hifadhi, tunachosema sisi basi hifadhi ile iwe ni hifadhi Kwa kushirikiana na wananchi, kwa sababu kwani nyie hamtaki samaki wazae? Hamtaki kuwahifadhi? Lakini isiwe kwa lazima. Haya mambo duniani wanafanya watu wanakubaliana. Nyie si mlikuwa na utaratibu wa kufunga nini pweza? Si mlikuwa nao? Ilikuwa ikiingia serikali? Haingii, au sivyo? Ndio tunachosema, huu iwe ni jambo la wananchi wenyewe wanaotumia. Yako mambo serikali kupiga mabomu, sijui kutumia nini, haya ni mambo ambayo serikali lazima ya, lakini wahifadhi wa mwanzo ni nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mnaojua faida yake. Sasa leo unakuja kusikia tu imeshuka amri. Mambo haya hayataki amri, haya nataka watu kushirikishwa, na hili ikiwezekana hili jambo liwe lao. Na mmo mwahala kule Pemba kuna sehemu Makangale, walianza kwa sehemu ndogo na wakaona faida yake, kwamba kuna eneo hili linazaliwa samaki, wanazaliana. Akishakuzaliana wakiwa wengi watakaa pale, si watakuja huko baharini. Sasa huko baharini tena atakayepotea akaja huko, hiyo haki yako. Lakini haya mambo ni rahisi, lakini tatizo watu tumekuwa sasa hivi, ukishakuwa na nafasi ndogo ya kiserikali, we ni bwana mkubwa, we si mtumishi tena wa watu. Kwa hivyo sisi tunaamini kwamba haya, na sisi nini yetu ni kwamba tutamtanguliza mwananchi. Hii ni serikali ya watu, ya kuja kuwatumikia watu, sio serikali ya kuja kutawala watu, kwa maana ya kwamba kuna mabwana wakubwa. Aliyekuwa hawezi hilo kwenye serikali nitakao kwenda kuiunda inshallah, huyo atakuwa hatufai, hanifai, kwa sababu mimi ndo nilivyolelewa kwenye utumishi tokea ni mdogo mpaka nimekuwa mpaka nimetoka serikali. Huko nje nilikokwenda mimi nikafanya kazi, hivyo ndio watu wanavyoendesha wenzao. Maana kule kwa kazi ya kusimamia wengine wanaoendesha taasisi ya umma kama hivyo. Lakini unaona kuna nidhamu, kuna utu ndani ya taasisi. Kuna chombo, idara maalum, kazi yake kushughulikia maadili tu. Na kweli kweli ukiteleza kidogo, hata uwe mkubwa gani, unaitwa bwana, unahojiwa, ilikuwaje ukafanya hivyo? Una chombo cha kuichunguza taasisi nzima, kikosea yoyote yule unaitwa. Huo ndo unaitwa uwajibikaji. Ukiondoka huo hamna serikali. Mtakuwa tu na watu madalali. Huu dalali ndio tunakwenda inshallah kuondoa. Kwa hivyo mimi nadhani kwa haya niliyozungumza, nadhani nimejibu maswali yote, au kuna mtu swali lake hajasikia majibu yake? Naam. Tumesema faida, hoteli hazina faida, si ndio? Ni kweli zitakuwa na faida vipi? Kwa sababu haya ya msingi yameondoka. Ndio maana tunasema sisi kwenye sera zetu, chama chetu, msingi mkubwa itakuwa ni kumwezesha mwananchi. Na kumwezesha mwananchi ni vipi? Bwana, hakuna aliyekuwa hana akili. Na ukitaka kujua kama binadamu, kila mmoja ana akili, ni anavyowezeshwa tu. We mchukue profesa mzungu, hata awe profesa gani, mlete hapa, mwambie zungumza Kiswahili, atakizungumza. Lakini mtoto mdogo si anakizungumza wa hapa kwetu, au sivyo? Yaani we mtafute profesa hata awe wa nini, sijui wa nyuklia, anayekwenda mwezini, anayepeleka watu mwezini, si ndo maarifa makubwa hayo? Lakini mwambie njoo hapo uzungumze Kiswahili, atakijua? Hiyo ni kuonesha. Maana yake ukitaka kujua uwezo wa binadamu, tazama tu kwenye jambo dogo tu, lugha. Kuonesha Mwenyezi Mungu kila mmoja kampa ni namna utakavyoelewa. Haiwezekani mtu hapa Matemwe kwamba hawezi kujua, au mtoto wa hapa. Kama kuna jambo la faida liko kwao, basi tumwezeshe yeye, tumtengeneze yeye, badala ya kuchukua pesa leo bilioni 43 tukenda tukajenga soko.
Halafu unauliza hicho kinachokwenda kuuzwa kwenye ile soko nini? 80% kitatoka nje ya Zanzibar. Faida yake nini? Lakini leo zile ungezichukua ukamwezesha wa Matemwe, sijui wa wapi wa wapi, akaweza kuwa na maarifa ya kulima, akawa na maarifa ya kwenda kuvua, akapata samaki wengi zaidi, akapata samaki akaweza kuwatengeneza inavyotakiwa kidunia, kwa sababu mahoteli mengi makubwa hayachukui samaki hata hapa kwetu, ndio ukweli. Sasa haya ndio tunayosema sisi kwamba sisi mkazo wetu ni kuwawezesha watu wetu, kuwawezesha watu wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachosema kwamba inshallah tumenunua punda, tutakwenda kupanda punda. Haya yote yanahitaji tu maarifa, yanahitaji, na nadhani yote nimeyajibu, au sio? Kama kuna mtu anaona hatuja lijibu, lakini mimi nimalizie kwa kusema tu yale aliyosema Bwana Machano kwa jamani, jahazi ishatweka, usikubali ikakukimbia kwa sababu haya tutaweza kwenda kuyatekeleza, tutaweza kwenda kuyatekeleza kama mtakwenda kutimiza wajibu wenu na nyie kupiga kura, mkatupa kura, mkatupa ridhaa. Hii wanaofanya hayo wasema nini? Haya ni kiasi chetu au nyie si kiasi chenu? Simesema hapa kama ni ghilba, kama ni kufanya nini, basi mwisho ni mara hii tukijaliwa. Sisi tunachosema tunakwenda kufanya uchaguzi kutafuta wenzetu watuongoze, wasimamie nchi yetu. Wewe tumekupa fursa miaka tuliyokupa, lakini badala ya neema umetuletea nakama. Sio simple. Tuache hao wengine anakuambia sijui hatutoi nchi, nchi ya shangazi yako Hao watakaopewa wanaipeleka wapi kwani? Dunia imetuonesha kwamba watu mnafanya chaguzi, mnabadilishana, nyote ni wana wa nchi. Leo wanatumia nguvu kubwa kuonesha sijui hawa watakuja kuwafukuza kazi. Fukuze kazi nani? Sote si wananchi. Hawa watu wote ni watoto wetu, ni ndugu zetu waliomo serikalini. Ama aliyeshindwa na kazi alioneta, mwambie kaa pembeni, tutampa mwingine fursa atuendeshe. Hilo hatutolionea muhali na tunalisema kwa kinywa kipana. Moja mimi ninachosema na naomba nikiseme hapa kwa sababu mmesema jambo muhimu. Tutakachosema, kama una nafasi wewe ni mkurugenzi, cha kwanza tutakachokuambia, tuletee mipango yako ya kuweza kuwatumikia wananchi katika hiyo huduma unaotoa. Vipi utabuni, utaleta ubunifu, lakini kuhakikisha mwananchi unamhudumikia, sio kwamba yeye tena anakuwa wewe unakuwa mzigo kwa mwananchi. Ukishindwa mipango hiyo, manake wewe unasema huwezi kufanya kazi na sisi, tutatafuta mwingine ambaye anaweza kufanya kazi na sisi. Ndugu zangu, yote yanawezekana na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Lakini tusikilize maneno ya Bwana Machano. Jahazi ishafanya nini? Jahazi sha.